Kama kuna watoto tayari wamesafirishwa mjini, warejeshwe waje kufanya maandalizi ya kuweza kujiunga na kidato cha kwanza. Na kwenye takwimu tulizopatiwa hapa ni kwamba wanafunzi ambao wanakwenda kujiunga na kidato cha kwanza mwakani ni takriban wanafunzi 3060. Matarajio yangu tunapotaka kufika mwezi wa kwanza mwishoni, nikiitisha taarifa ya wanafunzi ambao tayari wameripoti shule, nipate taarifa ya wanafunzi 3060 bila kupungua hata mwanafunzi mmoja. Hayo ndiyo matarajio ya serikali. Na tumshukuru sana sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake madhubuti, kwa dhamira yake ya dhati, kwa nia yake njema, lakini kwa umahiri ambao amekuwa akiuonyesha katika kutuhudumia sisi wananchi wa wilaya ya Gairo. Mafanikio makubwa yaliyopatikana katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ambayo inagusa hasa maisha ya Watanzania, kwa sababu ndio lengo la rais wetu. Wakati wote anapozungumza na Watanzania huwa anasema tafsiri halisi ya maendeleo kwake ni yale maendeleo ambayo yanamgusa mwananchi mmoja mmoja. Kwa sisi kwa upande wetu wilaya ya Gairo katika mwaka huu wa 2022 kwa ujumla wake kwenye sekta hizi zote za afya, elimu, kilimo, miundombinu ya barabara, umeme, maji pamoja na sekta zingine, wilaya yetu ya Gairo kwa mwaka huu 2022 imetekeleza miradi na inaendelea kutekeleza miradi yenye thamani ya zaidi ya bilioni 21 katika mwaka huu mmoja tu ndani ya kipindi chake cha uongozi. Lakini niwashukuru sana walimu wote wakuu wa shule na walimu wakuu kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya ya kufanya utekelezaji wa hii miradi, kwa sababu miradi hii ya sekta ya elimu inatekelezwa kwa kiasi kikubwa sana moja kwa moja na nyinyi walimu wangu. Lakini ndugu zangu, tunaweza tukawa na madarasa mazuri sana, tunaweza tukawa na meza na viti vizuri kabisa, lakini kama sisi tusipotimiza wajibu wetu, kama wazazi wasipotimiza wajibu wao, manake miradi ya maendeleo itakuwa haina maana. Dhamira hii ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan itakuwa haiwezi kuleta matokeo aliyoyatarajia. Kwa hiyo kukamilika kwa miradi ya maendeleo, lipo jukumu ambalo sisi tunao wajibu wa kulitimiza. Ni maandalizi, manake yamekamilika kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza kwa mwaka 2023. Sasa wajibu wetu ni nini? Waheshimiwa madiwani mpo hapa ambao ni wenye viti wa kamati za maendeleo, watendaji wa kata mpo ambao ni makatibu wa kamati za maendeleo, lakini kadhalika wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, tuhakikishe kwamba watoto wote hawa wanakwenda kuripoti shule. Na nitoe maelekezo, kusiwe na mtoto hata mmoja ambaye atasumbuliwa eti kwa sababu mzazi wake bado hajapata uniform. Hao watoto tuwapokee, akiwa na suruali yake na shati lake, tuwapokee waanze masomo. Lakini pia lazima tushirikiane kuhakikisha watoto wote, yani mwenyekiti wa kitongoji ajue kabisa, na hii orodha kila kata, mtendaji wa kata, mratibu elimu lazima awe na orodha kwamba kwenye kata yangu hii ni watoto wangapi wanatakiwa kwenda kujiunga na sekondari. Mara baada ya shule kufunguliwa, ni lazima wafuatilie siku baada ya siku, nani ameripoti na nani hajaripoti na yuko wapi, na ikiwezekana maandalizi yafanyike mapema kuweza kuwatambua watoto wako wapi, wanafanya nini. Wanafunzi ambao wamefikia umri wa kwenda darasa la awali, waliofikia umri wa kwenda darasa la kwanza, ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba wanapelekwa. Viko vishikwambi vipatavyo 700 na ngapi? 702 ambavyo Mheshimiwa Rais alielekeza kwamba mara baada ya zoezi lile la sensa kukamilika, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Dokta akaelekeza kwamba vishikwambi hivyo sasa vitolewe kwa walimu. Na kwenye wilaya yetu tunavyo vishikwambi vipatavyo 702, lakini naamini mtaweka utaratibu mzuri kuhakikisha walimu wote wanapata hivyo Vishikwambi kama maelekezo ya serikali yalivyotolewa. Sasa serikali inatoa na kukabidhi vishikwambi hivi kwa walimu, lengo ni kuweza kuwapatia vitendea kazi sana. Kwa hiyo naamini vishikwambi hivi ambavyo serikali imevitoa zaidi ya 700 katika wilaya yetu vitakwenda kuwasaidia, itaenda kuwapa motisha, lakini itaenda kuwarahisishia baadhi ya majukumu walimu ambao wanapatikana kwenye wilaya yetu ya Gairo.